Wacha kuongelesha shit. Kama umekuja hapa just come kuongea kitu tunakuja kuongea.
Brother, brother, brother.
Simple as that.
Wewe nikuulize ulinitia nini hapa?
So wacha kuongea ufala.
Wewe ulinitia nini?
Leo wanangu wa nguvu, wanangu badi, wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee mazee. Yaani kwa kweli Levyne na Trish wamekuwa kama ni familia ambayo iko so close na mimi, ila hatukutani kwa uzuri, kitu ambacho kwa kweli kinanikatisha, kinanivunja moyo sana, sababu ingekuwa ni vizuri zaidi nakutana, tunapiga story, tunacheka vizuri tukiwa pamoja, tunakunywa soda, yani tunafanya vitu vizuri kwa pamoja kabisa, bila ile hali ya mmoja ako hivi mwingine anavuruta huko, kitu ambacho kwa kweli sisi tunafurahia, because I remember vile kitambo tunakutana tunapiga story vizuri, ila sasa hivi sasa unajua yani nakuja ni kama napoesha majungu ambayo yapo ndani yao, kitu ambacho kwa kweli sio vizuri. Na sitaka niongee sana because unajua pia ni vizuri tuzungumzie kile kitu ambacho kimetuleta hapa. Na by the way, fika kwenye Lamonike TV, subscribe angalau tupande juu zaidi. So wacha nipige story nao, nihakikishe kuwa kila kitu kiko sawa, because unajua furaha yangu si ati nikija leo, nimekuja kesho, nimekuja kesho kutwa bado. I don't think kama ni kitu ambacho kinaleta picha nzuri, ila pia ni vizuri tufuate utaratibu ndio kila kitu kiweze kuwa fresh baridi. Ni aje bro?
Kwa fresh.
Ya kaka, unajua sija kuzoea ukiwa umenuna kila siku brother.
Sio hivyo. Naweza nuna because of that lady mwenye kwa kando yako.
We, I never thought maybe tuanze in that tone because unajua ni kitu ambacho kwa kweli hakinifurahishi kabisa. Mambo vipi Mamilo?
Poa.
Mtoto anasemaje?
Poa.
Kwa fresh barida. Unajua kitambo kidogo nikikutana na nyinyi ni watu ambao mko very jovial, tunapiga story, tunacheka lamo lamo. Siku hizi mazee, yani ni nahisi kama siko sawa pia moyoni because mnavyovurutana, kitu ambacho kwa kweli hakinifurahishi kabisa Trish, for real.
Sasa hiyo ndio tunaita past. Hiyo ishakuwa past tayari.
Unasikia vitu anaongea?
Levi,
Unasikia tu vitu anaongea hapo.
bro, unajua tafadhali sitaki iwe ni kesi na sitaki iwe ni tuanze ugomvi tafadhali brother. Unanielewa?
Na kesi.
Ni vizuri tuweze kuongeleshana kwa uzuri because mimi kitu ambacho nahitaji brother ni tuelewane. Kando na kuelewana, mimi the best thing by the way na.
Bwana wewe nikuulize, first of all, yeye mbona alinifukuza?
Okay brother.
Okay, inaweza kuwa nilienda but niliacha vitu, si ndio? But mbona yeye anifukuze?
First of all, si nikwambia utoe vitu kwa nyumba. Ulitoa vitu zako kwa nyumba? Because hizo vitu nikizipata hapo, trust me naenda kuziuza.
Ndio nimeuliza.
So I think the time nilikwambia uzitoe na leo umepiga picha, I think ulizitoa, si ndio?
Ndio swali nimeuliza, mbona why? Nataka kupata jibu from you. Mbona?
The thing I can say ni kwamba Lamo, what we said ni kwamba time nilienda kwa wazazi wake, mzazi alisema kwamba either mtoto apatikane ni wangu ama si wangu.
Yes my brother.
Kila mtu ataenda kivyake, si ndio? So
Si mzazi
Okay
ilikuwa kwa Lamo.
alisema.
bro,
Ni mimi ndio nilisema, si mzazi.
I think you are there.
kuna kitu nikikumbuka vizuri, the only person alisema
Lamo nani ni mimi.
Yeah.
ni nani oh?
Lakini si mamangu.
So that means still uko katika hiyo nini yako, msimamo wako, si ndio? So kwa msimamo wako upate ni utaenda kivyako, si ndio? Sasa then wacha kierere.
Na si mamangu alisema, si ni mimi nilisema. Ni mimi ndo nilisema. Sasa mbona unaongea ni kama unaogopa?
Takuweka kofi wewe.
Bro, tafadhali sitotaka ifikie level ambayo ya kupigana makofi.
Vile anaongea anaanza kuongea vitu zingine hazi make sense.
Kwanza kitu ya kwanza mimi Lamo mimi nakurespect, nilikuja, nimejileta.
Kwani acha nikuulize, unaona huko nje siwezi pata demu ama unaona vipi?
Na si upate, nani amekataa? Si already uko na wao.
Niko na wao uliniletea.
Uko na wao. Unajua mtu anaongeanga hivi.
Lamo anaongea ujinga.
Ako na wao, si eti nini
Bro.
Wacha kuongea ujinga.
Lamo. Ako na wao. Ako na wao.
Sawa?
So nikuulize kitu ambacho kimechangia nyinyi kuachana, sidhani kama ni kuwa na yeye.
Hebu swali yangu ni gani? Okay, unaweza pata pia ni advice mtu alimpea akamwambia fukuza Trish na kuja. Tutajua aje?
So, mimi acha nikwambie one thing. I told you utoe vitu kwa nyumba, I think ulizitoa. Ulisikia nikikwambia vitu zingine niachie?
Ndio nimeuliza, ulisema specific vitu natoa. Hivyo ndio ulisema.
Specific, si ndio?
Vitu ulinitajia.
So, chenye sikukutajia, I hope uliacha kwa nyumba because sijaenda huko.
Mimi hakuna kitu nimetoa kusema ukweli.
Unajua by the way Levyne na Trish tafadhali.
Nilimwambia aje kama nataka nitoe, kama nataka kuzitoa, yeye azichukua aziweke hapo nje.
Okay, Levyne na Trish, unajua the only thing mtu ambaye anaumia hapa sio wewe ama Trish because unajua nyinyi mshakuwa watu wazima. The only person anaumia hapa ni mtoto mdogo ambaye just imagine yuko hapo kwa mkono wake.
And I which you are going to do the DNA. Tunafanya the DNA.
Na si tufanye, unajua umeshinda ukiongea sana.
Tunafanya the DNA. And that's why nimetoka Kisii nikakuja.
Ameshinda
After nimepata vitu zangu nimerudi Nairobi do the DNA.
na mbona unaongea tu kila saa na hujafanya?
Hivyo.
Si tufanye hiyo DNA basi.
Unasikia? We'll do it.
Si eti kila saa will do it.
We'll do it. We'll do it. Sawa?
Kwani tunafanya na mdomo?
Si ulisema nakupiganga?
Ndio nimeuliza kwani tunafanya na si ni ukweli.
You say that, si ndio?
Kama ama nadanganya, nadanganya.
Bro, anadanganya.
Ongea ukweli kama nadanganya. Si aseme. Muulize ndio huyo hapo.
Bro, hivi ni kweli unapiga mwanamke wako?
Because there's a time akiwa amenikosea.
Si there's a time, sema. Acha kusema there's a time. Sema unanipiganga.
Hata last time sema ni wewe ulifanya nikaenda hospitali.
Okay, ni kitu gani unajua mtu hawezi kupiga bure by the way, Trish. Ni kitu gani ambacho kinamsukuma mpaka yeye anakupiga?
Anapenda kupigana bure.
Sawa. So mimi kisha nimekuambia ni DNA tunafanya, kila mtu asonge akisonganga. Sawa? Are you okay with that?
Sasa unajua unashinda ukiongea.
Eh?
Mimi nataka tukue tumeshafanya.
Tumeifanya. You are going to do it.
Nataka kwani tutafanya na
You are going to do it. So this lady anasema nilimfukuza kwa nyumba. Wakati wa kwanza nani alijitoa? Mimi ndo nilifukuza.
sijui.
Haujui. So wacha kuniongelesha shit, sawa? Wacha kuniongelesha shit. Kama umekuja hapa just come kuongea kitu tunakuja kuongea.
Brother, brother, brother.
Simple as that.
Wewe nikuulize uliniitia nini hapa?
So wacha kuongea ufala.
Wewe uliniitia nini?
Sawa? The thing nimekuita hapa hivi, nimekuita hapa, we are going to do the DNA this week.
Na by the way, si hata by the way, lecha niwaambie si Levyne amekuita hapa. I'm the person ambaye nimeongea pia na management. Unajua mimi the only thing
Hata kitu imefanya nikakuja hapa, it's because hiyo Sky nataka kuja hapa tupatane hapa live sisi wote. Nataka tupatane na sisi wote hapa live. Then pia mtoto wangu nilikuwa nataka kumuona. Yeah, that's the reason. But DNA tutafanya, nani amesema mtoto si wangu?
Umesema si wako, kwani imekuwa je nataka kumuona?
Nani amesema?
Wewe ndio mdomo yako.
Tafadhali sitaki mwanze kurushiana maneno. I don't think kama ni kitu ambacho ni kizuri kabisa because unajua brother, the only way we can solve this thing ni
Unajua acha nikwambie kitu moja Lamo, mimi nimekuwa nikinyamaza. Mimi si kama Levyne. Unajua sasa yeye anachukuanga juu sasa watu walimwamini mimi nikiongea kitu hakuna mtu mwenye atanisikiza. So mimi vitu zingine nanyamazianga. Hakuna kitu moja nishaongea.
Ongea, tunataka kuongea, ongea.
Hakuna kitu naweza ongea juu kila mtu anakutrust wewe.
Wacha nikwambie the thing is, wacha kama unataka kuongea wewe ongea. Sawa? Mimi the reason as to hata kwanza chenye nakosana na wewe saa hii, not about cheating because si kuona ukicheat. Hiyo ni stories nasikia, si kuona ukicheat. Na mimi sijasema mtoto si wangu. I have not said that. The kitu nakulaumu ya kwanza ni kwamba unatoka kwa nyumba without kuniambia why.
Nilitoka bure. Nilitoka juu ulifanya nini?
Because unaniambia sikuamini. Anatoka because si nikwambia
Uongo. Muone. Eish.
unajua Trish.
Yaani tu anadanganya tu mbele yangu tu hivi hata naye.
Lamo sikiza. Let's call Sky akuja hapa hivi tupatane na yeye tuongee, sawa?
Ni sawa tujakataa.
Okay, ni vizuri okay, haina tatizo. Hiyo tunaweza fanya, lakini the thing is ni tuelewane kwanza.
Sikia Lamo, kwanza nikwambie. Huyu Kenya anasema last time ali explain hii explanation nyingine akisema alinipiga juu ya hasira ndio maana nilitoka.
Eh, nilikupiga.
Sasa yeye anajifanya eti usikie. Sasa mbona sasa unajifanya?
Nilikupiga because ya mdomo yako.
Mbona sasa unajifanya?
Nilikupiga juu ya mdomo yako.
Mbona sasa unajifanya?
Tafadhali, unajua brother na my sister yangu hapa, dadangu Trish.
Hadi hapa ujinga. Nataka kuongea ujinga kabisa.
The only thing ni tuweze kuelewana na
Hata mimi ni mzuri, ameniambia nataka kuja nikajileta nikamletea. Unaona mimi ni mzuri. Ningekuwa mbaya ningekaa huko.
For now niko soko. Sawa?
Si tuko soko, uko na
bro.
Sikiza.
mtu.
Sikiza.
Huyo mtu si uko na yeye mwenye alikuwa advice.
Sawa.
Bro, unajua ukisema uko soko, mimi by the kwa kibinafsi mimi sisikii vizuri.
Mimi nasema tu reality. The reason niko hapa nikiongeza vitu zote it's because of this lady.
Naelewa, naelewa, naelewa bro.
Huyu mwenye amebebwa kwa mkono na aka mtoto. Ndio peke yake ameniweka hapa. Na vitu zangu ambazo zimepotea.
Naelewa bro, lakini sasa but ukifika level ya
Kwani mimi nimezipoteza?
Sawa? Umesikia? So story yako kusema sijui Mkisii sijui nini nini, mimi I don't care about that.
Wewe ndio ulisema. Wewe ndio ulisema.
It's okay kama unasema nilisema, mimi hakuna haja nianze hapa kujidefend, si kusema kitu kama hiyo. The thing is sahi bro, niko kwa soko na natafuta mtu. Sawa? Sina time ya kupumzika. Kama utajitoa jitoa, mimi nikitoka soko. Ready kitu kama hiyo.
Na si ujitoe.
Umesikia?
Hey, si ujitoe.
Sasa ulisema uko soko. Si ulisema hivyo?
Si ujitoe, si ndio?
Bro, mimi hapa
unajua
Lakini mimi si eti nimekuja hapa competition na wewe.
acha nikwambie.
Mimi siwezi compete na wewe.
There's not, acha nikwambie bro, hakuna kitu tunaongea hapa.
Sawa.
you know
Sky akuja hapa tukutane wote tuongee.
Asiusikie, hiyo ndio
Simple
it's fine, it's fine.
tabia yenye
as that.
Unajua wacha kuleta hasira jamani.
amezoea, hiyo ndio tabia amezoea.
Unajua mimi furaha yangu ni kuja
Asi eti ni hasira. Ni tabia yenye amezoea huyu Mkisii, ni tabia yake hiyo.
Sawa.
tafadhali msianze kutusie Mkisii.
Hadi sijui kama all men like Kisii men, all men wanakaanga kama wewe.
Kwa hivyo ndio tuliumbwa.
Tafadhali bro.
Lamu unakaa kama yeye.
Sawa.
Eh?
Okay, it's a good question, lakini unajua pia kitu ambacho kiko very funny ni mimi the only thing nahitaji muelewane bro.
Lamo.
Like serious, acha nikwambie.
Of course naweza pigia Sky huyo Sky simu, haina shida, lakini there's one.
Susikie, sawa tuampigie simu but huyu kitu ya kwanza, acha nikwambie kitu kwanza. Mimi sipendangi kuweka Levyne social media eti kusema alifanya hivi ama hivi. Hiyo ni vitu zangu secret, unaona? Like najiwekea juu kuna vitu zingine huwezi sema, utasema tu uonekane mjinga. But ni ile tu nanyamaza tu nasema acha tu ipite, but yeye tu anaamka asubuhi ana prr juu anaona kila mtu anasijui anamwamini, sijui nini.
Lamo.
Ah, bro, tafadhali, tafadhali.
The best thing, acha Sky akuja.
I know it's fine.
I know bro, aki bro nimeshinda kuvumilia.
Naweza mpigia simu lakini bro, unajua acha nikwambie kitu kaka.
Sawa?
Unajua the thing is unajua unaumia, sawa. Na pia Trish tafadhali. The only thing we'll do, calm down. Muweze kuongeleshana kwa uzuri because huyu ana hasira, wewe una hasira na yeye amesema ni Mkisii na
Lamo. Hivi, wewe ndio umeniita interview.
It's fine bro, lakini
Nikakwambia mimi nitakuja because nataka kuona mtoto wangu na Sky acha kuja hapa tuongee, sawa?
haina shida. Naweza mpigia simu bro, lakini sasa unajua si bro, unajua acha nikwambie, acha, it's fine, it's fine, it's fine.
Wacha tu akuje, wacha akuje. Ndio nasema, wacha tu akuje. The thing is because nimekaa hapa hivi.
Naelewa. Hebu kidogo nikuulize kitu bro.
Songa hapa. Sasa unajua bro, acha hasira bro. Unajua bro, walai mimi ndo nimekuita mazee.
Sina hasira. The thing is, ni vile anaongea vitu zingine hazi make sense.
Unajua fanya hivi, heshimu tu mtoto bro tafadhali. Unajua sasa, unajua vile unafanya hivyo pia inakuwa nitapigia Sky, lakini bro, wacha hasira bro.
Sawa, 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 sawa.
Tafadhali.
Acha kuja tuongee.
Najua unaumia, lakini sasa unajua pia kuna njia tunaweza ongea tuelewane. Bro, unajua si tena furaha nikikuja hapa kila siku mazee tunagombana man.
Sawa, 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 sawa.
Tafadhali man. Unaelewa?
Mwambie akuje, mwambie akuje, mwambie akuje.
Eh? Acha nimpigie simu.
Sawa,
Sioni kama atapatikana, akipatikana itakuwa ni vizuri, si ndio?
sawa.
Aya, kati tu kidogo tafadhali, acha nimpigie. Tuone kama atakuwa.
Acha kunipigia mtoto kelele.
Usinikujie hivyo.
Tafadhali.
Sawa,
Bro, wacha.
Mwanamke.
cheki.
Wacha bro.
Usinikujie.